Aliyekuwa amepozwa na mtu Yusufu, jina lake Yusufu, wa nyumbani wa Daudi, na bikira huyo jina lake alikuwa Mariamu. Malaika akaingia nyumbani mwake akasema,
Salamu ewe uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Amen. Akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni mwake akasema,
Salamu hii ni ya namna gani?
Usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema na Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake litaitwa Yesu. Huyu atakuwa mkuu na ataitwa Yesu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa hauna mwisho.
Itakuwaje neno hili, maana simjui mume?
Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katikati ya uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana.
Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Basi Mariamu akaondoka siku hizo, haleluya, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani mwake Elizabeti. Zakaria akamwambia Elizabeti. Ikiwa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwa Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti yake kwa nguvu akasema,
Umebarikiwa wewe katika wanawake, na uzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo langu, naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu yamfurahia Bwana Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa kijakazi wake. Tokea sasa vizazi wote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni mtakatifu.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
Yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake upande wa mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, akasema,
Mtoto amezaliwa wapi?
Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii.
Herode. Nendeni Bethlehemu mkatafuta ule mtoto mwenye azaliwa, mkishamuona mnileteeni hapa.
Kisha Herode akawaita wale wa majusi faraghani, akapata kwa uhakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, Na tazama, ile nyota waliyoiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamshujudia. Wakaanguka wakamshujudia. Nao walipokwisha kufunga hazina zao, wakamtolea tunu. Hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba wa manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudilie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema,
Ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbie katika nchi ya Misri, hata nikuambie, Herode anamtafuta mtoto ili amwangamize.
Ndipo Herode alipoona kuwa amedhikwa na wale wa majusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaue watoto wote wa kiume waliokuwa huko Bethlehemu na viungani mwake wote, tangu wenye miaka 2 na walipungua kwa muda ule. Alihakikisha kwa wale wa majusi, ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia, akasema,
Nendeni katafuta watoto wote mwalete hapa tuwaue.
Herode mkongomani kabisa huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo kanisa? Kwa majina naitwa Fideli Monga. Na tunakaribisha kwa kanisa ya Neema ya Mungu ya leo. Na Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody stand up. Let's pray, please.
Bwana Yesu asifiwe.